Min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Amantu billahi wa kafartu biljibti wa taghuti wastamsaktu bil urwati alwuthqa la infisama laha wallahu samiun alim. A'udhu billahi samiil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastajiruhu wa nastaghithuhu wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma inna na'udhu bika min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. La tu'adhibna bidhunubina wa la tu'adhibna bima fa'ala sufaha'u minna wa la tu'amilna bima yaliqu bina wa'amilna bima taliqu bina innaka jawadun karimun raufun rahimun ghafurun halimun. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna habibana wa azimana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Allahumma ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na mfululizo wa darasa zetu hizi za kila Jumatano, darasa hii muasisi wake hasa ni shekhe wetu Shekhe Juma Mabata, ndo muasisi wa darasa hii ya siku hii ya Jumatano hapa Muhajirin. Alituanzisha hapa kitabu cha Bulughul Maram, lakini baadaye akatukimbia. Kwa hiyo tukaishika wenyewe tukaimaliza Bulughul Maram, tukaingia Riyadhus Salihin tukaimaliza, ijapo unaanza na wengine unamaliza na wengine. Tukaingia Sharh Usuli Thalatha ambayo tumeimaliza wiki iliyopita. Ni muda mrefu tokea mwaka 2007 na 8 mpaka leo, ni muda mrefu. Allah bado anaendelea kutuacha Rasilimali hii ya uhai. Wenzetu wengi wadogo tu tayari Allah ameshawahitaji. Hizi ni hekima zake mwenyewe, anakuwa amefanya vile ambavyo anaona sawa kwa uadilifu mkubwa kabisa. Na Allah kawaida yake hachagui mtu akamweka sehemu kisha akamuondoa kabla ya lengo lake kutimia, hafanyi hivyo. Kwa hiyo sisi ambao bado tunaendelea kutumia rasilimali hii tunatakiwa tufanye marekebisho pale tulipoteleza kama wanadamu, lianna kulla bin adam khata'un, kwa sababu kila mwanadamu lazima akosee. Ni kitu cha kawaida kukosea kwa mwanadamu, lakini asema Rasulullah, wa khaira khata'ina at-tawwabuna, katika yule mbora miongoni mwa waliokosea basi ni yule ambaye anajua kosa lake akarudia kwa Allah jalla jalaluhu. Kitabu cha Bulughul Marami kilitufundisha fiqhi. Kitabu cha Riyadhus Salihin kilitufundisha mfumo wa maisha mengi, na kitabu cha Sharh Usuli Thalatha kilitufundisha at-tauhidi, kilitufundisha jinsi gani ya kumpwekesha Allah jalla jalaluhu, kumwabudu Allah peke yake. Kilitufundisha hivyo. Kiambiwa mwanake tauhidi, manake ni kumwabudu Allah peke yake, na kumwabudu Allah peke yake ni kuchukua ibada kutoka kwake yeye peke yake. Ibada zako zote unazozifanya uzichukue kutoka kwake yeye peke yake. Wengine wote wakikupa ibada unatakiwa uziache. Ibada ambayo huioni kwenye kitabu cha Allah unatakiwa uiache. Tena sio kuiona kwa kuzungushwa zungushwa, aya zikavutwa zikalazimishwa. Ibada zote katika kitabu cha Allah zimekuja wazi wazi. Hakuna ibada iliyokuja kimajazi wala ibada iliyokuja kimafumbo mafumbo, hakuna. Ibada zote zimekuja wazi wazi. Kwa hiyo ukikuta ibada mpaka zinyumburuliwe, aya itolewe itolewe, ndiyo uone kwamba aya hii maana yake ni hii, hiyo huwa si maana yake na wala si ibada, kwa sababu tafsiri sahihi ni ile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio tafsiri sahihi. Sasa ili iwe ni ibada kweli na hiyo aya iwe ni maana yake hiyo, kwanza tumuone Mtume ameitafsiri hiyo aya kwa utaratibu huo utakaotafsiriwa kwa maneno au kwa vitendo, lakini pia na taratibu za ibada uchukue kutoka kwa Allah peke yake. Taratibu za swala yako, taratibu za funga yako, taratibu za hija yako, taratibu za zaka yako, taratibu za ibada zako zote uchukue kutoka kwa Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo ukiona unapewa taratibu ambayo Allah hajaleta, basi hiyo si taratibu ya ibada, si taratibu ya ibada. Hupenda sana kutoa mfano wa nia. Nia. Ha? Nia, kunuilia, kutia nia. Watu hutuambia tutamke kutia nia. Kutia nia ni utaratibu katika ibada zote. Lazima ipatikane taratibu ya nia.
Lakini kutamka si taratibu sahihi ya nia. Taratibu sahihi ya nia ni kuipitisha katika moyo. Hiyo ndio taratibu sahihi ya nia, na vitabu vyote vya fikihi vyasema hivyo. An-niyatu mahalluha alqalb, nia mahali pake ni moyoni. Wamekuja kufanya makosa tu wakasema kwamba wanutq biha sunna, ili ni kosa, na kuitamka ni sunna. Ukisema kutamka ni sunna, maana yake unasema kutamka ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu ambacho hatukioni katika maisha yake. Kwa hiyo si sunna. Ukisoma kitabu Muqaddimatul Hadhrami Rubu'ul Ibada inasema kutamka ni bid'a. Ni kitabu kikubwa katika vitabu vya fikihi, kinasema kutamka ni nini? Ni bid'a. Rubu'ul Ibada, Muqaddimatul Hadhrami. Kwa hiyo hakikisha ibada zako, taratibu zote za ibada unazichukua kutoka kwa Allahu jalla jalaluhu. Lakini pia sheria na hukumu unazichukua kutoka kwa Allah. Pia taratibu za maisha unazichukua kutoka kwa Allah. Kila kitu akufundishe Allah jalla jalaluhu, vyote utakavyovifanya. Ukiona wafanya wewe kitu kisha hakina mafunzo ya Allah, hicho kitu sitakuwa si sahihi, au hujafuatilia ukaweza kujua mafunzo yake. Fuatilia uweze kujua mafunzo yaliyokuwemo katika hicho kitu chenyewe. Sasa labda tupitie hizi taratibu sasa, taratibu za maisha. Tuanze kimoja kimoja. Muda utakuwa mrefu kwa sababu vitabu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaanza taratibu ya maisha moja inayopatikana katika muamala na mkataba wa ndoa. Tukizungumzia taratibu za maisha kwamba apange Allah, ni kuanzia ukilala mpaka ukiamka mpaka ukija ukilala tena. Hizi ndio taratibu za maisha: ulivyotoka, ulivyoingia, ulivyolala, ulivyoamka, ulivyokula, ulivyomaliza, ulivyovaa, ulivyovua, kila kitu. Sasa katika siku yako hii kuna watu wameoa, utaishi na ndoa, utaishi na mke. Kama ni mwanamke ataishi na mume, wameolewa. Hebu tuangalie ni mfumo upi sahihi wa ndoa, taratibu zipi sahihi za ndoa. Kisha tutakuja kuona na mifumo mingine na taratibu nyingine. Tunafahamiana eh? Tunaanza na mfumo huu, tunaanza na amali hii na taratibu hii, kila mmoja aweze kujijua na kupata faida. Inawezekana katika ndoa yako ukajiona uko kwenye mfumo wa sawa sawa, kumbe umekosea. Mfumo wako sio wa Allah, mfumo wako umepangwa na sheitani uliokuwa. Na inawezekana ukaona mfumo huu sio sahihi, kumbe ndio mfumo sahihi. Kwa sababu tunavyoishi leo tunaishi kimazoea, kila kitu tunaishi kimazoea. Kuna vitu katika ndoa ukivifanya wewe uweza ukaonekana muhuni, Ustadhi afanya hivi, amfanyia mkewe hivi, maana yaonekana yale mambo ni ya kihuni, wafanyie wahuni au wafanyie wazungu. Kumbe wale wahuni na wale wazungu wameona kwamba ili ndoa zetu zikae sawa, tufuate mfumo wa Uislamu. Na kinachowashinda makafiri wale ni kutamka tu shahada basi, lakini hakuna kitu ambacho wanakwenda kinyume na mfumo wa Uislamu. Kila kitu, kuanzia ndoa zao, maisha yao yote. Kwa hiyo tumechagua kitabu hiki Sheikh amekipa jina Al-Firdaus Jannatil Mar'atul Muslima. Firdausi, huko mbinguni kuna pepo inaitwa Firdaus. Hiyo pepo hiyo ndiyo pepo ya mwanamke wa Kiislamu. Firdaus anaipataje? Au kwa kuwa kaambiwa yake atakavyokaa vyovyote atapata? Ikiwa mwanamke atakwenda katika mfumo wa sawa, basi Al-Firdaus jannatiha, pepo yake ni Firdaus. Lakini na yeye akienda vibaya, Jahannam mau'iduha, katika moto wa Jahannam ndiyo mwisho wake. Na haya yamekuwa kwa sababu ndoa ndiyo kila kitu na ndiyo main point iliyo na uwezo wa kuitengeneza jamii. Ikikaa sawa ndoa, na jamii itatengenea, kuanzia ndani ya nyumba mpaka nje. Sasa dalili tunazoziona katika jamii yetu sisi, maana yake ni kwamba ndoa zetu hazipo sawa, hazipo katika mfumo wa sawa. Ndo kesi zote hizi tunazozisikia huko mitaani, kwa sababu ndoa haziko sawa. Sasa tupitie at least kwa mukhtasari hiki kitabu, kwa kuwa ndo kifupi chao, tupate kujua kidogo. Tukimaliza tutaangalia kwamba labda tuongeze, viko vitabu vingine tutaongeza. Tukiona tumetosheka tutaacha hapa, twende tukaingie kwenye mfumo mwingine. Sheikh ameanza kwa kusema Bismillahir Rahmanir Rahim. Anaanza kwa jina la Allah kuandika kitabu chake, Bismillahir Rahmanir Rahim. Wenyewe wanasema bismi jar wal majrur, jari wal majrur mutaalliqu bimahdhufi, sawa, ni jar wal majrur, kibururaji na chenye kubururwa. Ili ikipatikana jar wal majrur lazima kupatikane taaliki, imefungamana wapi, kupatikane kitendo, sawa Hakipo. Muqaddaratun, kinakadiriwa kitendo chenyewe au taaliki yenyewe. Aktubu, bismillahi aktubu, kwa jina la Allah naandika. Sawa. Na sisi wasomaji Tunasema bismillahi nabdaul kitaba, kwa jina la Allah tunaanza kitabu. Na wazee kule kwetu walitufundisha zamani, siku ya kuanza kitabu ni Jumatano, ndo leo eh? Babangu ilikuwa ukipelekwa chuoni lazima upelekwe Jumatano. Nasema ukipelekwa chuoni Jumatano utapata elimu na utamaliza vitabu. Na yaonyesha dalili, kwa sababu sisi hatujaanza kitabu ila tunafanyaje? Tunakimaliza. Tumemaliza Bulughul Maram, tulianza Jumatano. Tumemaliza Riyadhu Salihin, tulianza Jumatano. Tukamaliza Usuli Thalatha, tulianza Jumatano, na hii tunaianza Jumatano. Inaonyesha alipatia yule mzee Jumatano, yaumu al-arbia, yaumu al-ataridi, siku ya kuhama sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na sisi tunaanza siku hii, tunamwomba Allah Jalla Jalal atujalie tupate elimu iliyokuwemo kwenye hiki kitabu, lakini pia amlipe huyu shekhe. Huyu shekhe ni Mzanzibari huyu, nimekitunga juzi tu kitabu mwaka 2019, sawa eh? Kitunga hivi juzi tu. Amlipe na yeye khairi kubwa, sawa eh? Amlipe na yeye khairi kubwa. Kila mwaka tu au miaka miwili mitatu tokea kimetolewa. Tunaanza kwa jina la Allah kwa kusoma kitabu hiki. Allah ambaye Rahmani, anatoa rehema nyingi. Yeye amejiita Rahmani. Ukitizama neno Rahmani ni neno moja, lakini linabeba dhima kubwa na tafsiri kubwa. Rahman, nini maana ya Rahman? Mwenye kutoa riziki nyingi duniani. Rahman, mwenye kutoa riziki kwa kila kilichokuwepo duniani. Kila kitu unachokijua wewe Allah anakipa riziki, ndiyo maana ya Rahman. Hebu angalia hili neno moja kisha lina maana ya maneno yote haya, utajua kwamba Allah anajua maneno yake si maneno ya kawaida. Lakini pia akajiita Rahim, yeye ni Rahim. Nini maana ya Rahim? Maana yake ni kwamba anatoa riziki kidogo. Huyo huyo anatoa riziki nyingi na huyo huyo anatoa riziki kidogo. Duniani anatoa riziki nyingi kwa sababu kafiri, Muislamu, pagani, sijui nani, wenye dini, wasiokuwa nayo, wanyama, wadudu, samaki, ndege, wote amebeba yeye dhima ya riziki zao. Wama min dabbatin fil ardhin illa ala Allahi rizquha ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Kullun, mpaka funza aliye kwenye kigogo cha nkarafu katikati, Allah anampa riziki yeye yule. Tena ukikutana naye utamuona kanenepa, anameremeta mweupe kabisa. Nenda kafanya experiment, sawa? Unaposoma usiishie kumalizia kwenye vitabu, ukafanya nini? Experiment, ili upate faida. Hivi ndivyo walivyokuwa mtume na mitume wengine, ndivyo walivyokuwa masahaba, ndivyo walivyokuwa mashehe na wale wema waliokuwa maisha yao yote wao ni kumtafakari Allah na kufanya experiment katika dini ya Allah. Basi ilikuwa hakuna kitu kinawapita ila hicho kwao ni elimu. Al-Imamu Shafi'i rahimahullah, siku moja alikuwa amefunika kitoeleo nyumbani kwake, Na alikuwa naye paka, alikuwa anamfuga, lakini paka alikuwa haibi. Lakini siku ile alikwenda kufunua, akachukua kitoweleo. Kama wewe unafanyaje? Unamuona yule anafunua, achukua kitoweo, unamfanyaje? Kwa sababu wewe hauna fikra yoyote kuhusu dini ya Allah, una fikra ya kula tu. Unachukua kitoweleo changu, unataka kunilala na njaa, Vita. Lakini hata hao paka wa siku hizo na sasa hivi ni tofauti, si ndio? Wenzetu wao kila kilichokuwa kinatokea anajua hapana, haiwezi kutokea bure bure, lazima ndani yake kuna elimu unataka kusomeshwa. Wakati mwingine Allah anakusomesha kupitia kitu kumbe nimeletwa hapa kuja kutafuta elimu hii, ila inahitaji kuwa mtu wa kufanya experiment na kumfikiria Allah jalla jalaluhu. Sio kila mtu ataweza kupata hiyo tafakur mpaka Allah akuchague. Unaweza ukatiwa sehemu ukaingia katika eneo fulani, wallahi ukasoma kitu kikubwa kama kwamba ndo kwanza ulikuwa hujasoma. Ndivyo alivyo. Pengine aya yazungumzia hilo jambo waijua wewe, lakini hujaiona kwa vitendo. Imam Shafi akasema, paka wangu sio mwizi, hapa lazima kuna namna, nataka nisome. Wewe unafikiria kusoma hapa? Pweza, bonge la pweza, unafikiria kusoma tena? Wewe unafikiria supu tu hapa, supu yangu. Akamwacha akatoka naye, akamfuata nyuma taratibu, paka anakwenda hata hageuki. Paka alipofika sehemu akamweka, akarudi. Hebu wewe fikiria, paka achukua kitoweleo enda nacho mpaka sehemu, akieka arudi. Paka vo. Imam Shafi akaona hii na hii elimu, akakaa pale akasubiri, sema nasubiri kitakachotokea nini. Mara alitokea chatu mkubwa kutoka kwenye shimo, akaja pale akanusanusa yule chatu, akapata kile kitoweleo, akakamata, akarudi naye. Wakati alipokuwa akimwangalia kwa makini yule chatu, aligundua kwamba yule chatu ni kipofu, haoni. Kwa hiyo riziki yake mpaka ifanye aletewe. Imam Shafi akasema, sadaqallahu lamma qala huwa arrahman, amesema kweli Allah aliposema kwamba yeye ni nani? Rahman. Unatakiwa usome katika vipengele tofauti tofauti. Kila kinachokutokea subiri kimalize, utapata elimu. Wakati mwingine hata ukikutana na vibaka wakitaka kukuibia huko barabarani, waache wakuibie. Pengine kule kukuibia kwako wewe unataka kufanya nini? Unataka kusoma. Lakini ndio hivyo, inahitaji kupata nini? Inahitaji kupata rehema ya Allah, kwa sababu si kila mtu anaweza kuelewa hicho kitu. Lakini pia Allah yeye mwenyewe Arrahim, anatoa riziki lakini ndogo, anatoa riziki ndogo. Akhira huko Allah atatoa riziki ndogo sana, kwa sababu watakaopata rehema ya Allah, watakaopata riziki ya Allah ni wale tu watakwenda janna, na ni wachache watakuwa wachache sana, tofauti na watakao kwenda jahannam.
Waliyadhu billah. Allah tujalie miongoni mwa wale ambao watakwenda janna. Kwa hiyo rehema zitakuwa kidogo, riziki zitakuwa kidogo tu. Wanaokwenda janna ni kidogo, wanaokwenda jahannamu wengi. Allah anasema qalilun min ibadiya ash-shakur, katika waja wangu ni wachache ndiyo wananikubali mimi. Ibada wanachukua kwangu tu, taratibu za ibada, sheria na hukumu, taratibu za maisha, ni wachache wanakubali kuchukua hivi vitu kwangu mimi. Waliokuwa wengi ni watu ambao wanachanganya, kwa huyu wachukua, kwa huyu wachukua, kwa huyu wachukua, kwa yule achukua, na kwangu wanachukua, lakini mimi sitaki kuchanganyiwa. Walakin akthara nnas la yashkurun, watu wengi sana hawafanyi vile ninavyotaka mimi. Kwa hiyo kwenda jahannam wengi. Sasa usije ukaipima haki kwa kigezo cha watu wengi. Sio kigezo chake hicho. Huwa Arrahmanu Rahim, Allah yeye ni Rahman, tena yeye ni Rahim. Chini ameweka neno mukaddima. Mukaddima maana yake ni utangulizi wa kitabu. Siku zote unapoandika chochote kile unachokiandika lazima kupatikane nini? Mukaddima, utangulizi. Chochote utakachokiandika kinagawika katika sehemu tatu, uhakikishe. Kuna mukaddima, sawa eh? Kisha kuna risala yenyewe, kisha kuna jawabu yenyewe. Sawa na kizungu kuna introduction, au sio? Kuna introduction. Nataka kuandika kitu lazima kuwe na introduction. Kisha kuna body. Body ndio ile risala yenyewe, unaeleza nini, sawa eh? Alafu kuna conclusion, maneno yako ya mwisho, suluhisho la hicho kitu, suluhisho lake nini? Na kila kimoja kina sheria zake. Introduction ina sheria zake, body ina sheria zake, na conclusion ina sheria zake. Ukikosea sheria zake utafeli, hata kama jawabu ulioandika ndio. Na watu wengi hawajui kufanya hivyo vitu, watu wengi hawajui. Hebu wewe nenda kaandike nini maana ya neno simu, nenda kaandike uniletee mimi. Hujui? Tunafahamiana eh? Lazima uanze na mukaddima. Kwa mukaddima wake ameanza kwa kusema alhamdulillah, sifa zote, shukrani zote, sawa eh? Lillahi, ni kwa ajili ya Allah. Alladhi, Allah ambaye allama al-insan, amemfundisha mwanadamu. Allah amemfundisha mwanadamu mambo ambayo lam ya'lam, alikuwa hayajui. Sisi tulizaliwa tulikuwa hatujui, Allah ndo akafanyaje? Akatufundisha. Waja'ala al-ilma, kisha Allah akaijalia elimu, akaifanya elimu akaifanya ndiyo sababu hayatal qulubi, kuhuika kwa nyoyo. Moyo ili uwe hai upate elimu, sawa eh? Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wa lirasulihi idha da'akum lima yuhyikum, muitikieni Allah na mtume wake pale wanapokuiteni kwenye mambo yanayokupeni uhai, uhai wa moyo. Moyo ukikosa elimu, moyo huo unakuwa ni maiti. Ndivyo ilivyo. Na moyo ukiwa na ilmu, Moyo huo unakuwa hai. Hata ukilala huo moyo basi unakuwa hai. Moyo wa mtu aliyekuwa hana elimu akilala anakufa, lakini moyo uliokuwa na ilmu basi unakuwa hai. Sasa unahitaji uhai, uhai uko kwenye ilmu. La yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawawi sawa wanaojua na wasiojua. Wenyewe husema au mashehe ndio kuni, hawana lolote, ndio kuni. Innama yakhsha Allah, Allah anasema wanaomuogopa Allah vile inavyotakiwa, watakaoabudu kwa mujibu wa taratibu za sawa sawa, min ibadihi alulama, ni wale wenye elimu. Hawa ndio watakuwa wanaabudu kwa mujibu wa utaratibu wa sawa sawa. Aliyekuwa hana elimu atakuwa anaenda tu na kurudi, hajui anafanya nini, hajui ni amali gani itampa thawabu zaidi, hajui ni amali gani ataifanya apate asamehewe madhambi yake, hajui ni amali gani na wakati gani ataabudu asamehewe madhambi yake, hajui, anaenda tu. Sasa kama tunahitaji nyoyo zetu kuwa hai, tuna uwajibu wa kutafuta elimu, na kutafuta ilmu ni wajibu, ni fardhi, ni lazima kwa kila Muislamu mwanamme na Muislamu mwanamke, ni lazima, sio khiari kama tunavyofanya leo. Labda kuna watu maalumu hao ndo wameachwa, wao ndo wanakwenda madarasani. Kila anayejijua mimi ni Muislamu, akiwa wa kike akiwa wa kiume, kutafuta elimu ni lazima, hasa elimu hii tuliyoipita kwenye kitabu chetu hichi Usuli Thalatha, kujua haya tuliyokuwa tukiyazungumzia kwenye hichi kitabu, kumjua Allah, kujua dini yako, kujua ibada zako, kujua taratibu za maisha. Hivi ni vitu vya lazima uwe unajua kwa kila Muislamu. Iwe unajua ukitaka kula unafanyaje, ukitaka kwenda chooni unafanyaje, ukitaka kuvaa nguo unafanyaje, ukitaka kutoka unafanyaje, ukitaka kupanda gari unafanyaje, kila kitu hujui. Hujui, huna dharura mbele ya Allah. Ujue utaswali vipi, swala yako yabatilika vipi, swala yako yakubaliwa vipi, funga yako yabatilika. Ujue hivi vitu lazima. Lakini pia umtambue Allah, tena umtambue kwa dalili. Ukiulizwa wewe kwa nini umefanya hichi, uwe una dalili, sio utoe dalili tokea zamani watu wafanye. Hiyo si dalili. Tunaelewana eh? Salawatullahi wasalamuhu, rehma za Allah na amani ya Allah, ala shafi'il umma, ziende kwa muombezi wa umma. Atatuombea siku ya Kiyama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ajalie Allah tuwe miongoni mwa wale ambao wataombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiacha uombezi ule wa jumla jamala, jamani, kuna uombezi wa jumla jamala, lakini pia kuna uombezi wa mtu mmoja mmoja atapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uombezi wa jumla jamala in general ni ule uombezi ambao atakwenda kusujudu pale kwa ajili ya kumwomba Allah atoe hukumu, wanaokwenda janna waende janna na wanaokwenda jahannama waende jahannam. Huu mbali, lakini kutakuwa na uombezi wa mtu mmoja mmoja, kama anavyosema mwenyewe, anasema ana zaimun, mimi nitapiga kifua, mimi nitapiga kifua kumtetea aingie janna, liman taraka almiza, kwa yule atakayeacha mizozo katika dini. Hataki mizozo katika dini, eh? Anataka mizozo mtu, unamwachia tu, walau kana muhiqa. Tena wakati mwingine hata kama yeye ndiyo mwenye haki, hata kama yeye ndiye anayestahiki, Basi mimi akiacha mizozo, akaacha akaona hapa nikiendeleza itatokea mizozo, itatokea farka, hakuna maana, akaacha, Mtume anasema mimi nitampigia kifua Allah ampeleke